Praise God, hallelujah. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Tunamtukuza Mungu katika wiki yetu ya maombi. Mungu anaendelea kujitukuza na kuonekana. Tuko Ijumanne ya baraka. Neema na upendo wa Mungu vimeendelea kudhihirika kwetu. Ashukuriwe milele Mungu mwenye upendo na neema. Hakuna kama yeye wa kulinganishwa na kufananishwa na yeye. Ni kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Basi bila kukawia, najua popote uliwepo uko salama na neema ya Mungu imekulinda. Basi namshukuru Mungu kwa hilo, kwa kuwa na wewe uko salama na mimi niko salama. Bila kukawia, tusome kitabu cha Wagalatia mstari wake sura yake ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake, apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Wapendwa ndugu zangu, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho avunacho. Katika maisha yako umeyafanya ya mwili, umeupendeza mwili, umejali sana maisha yako, basi siku moja huyo mwili utakuwa kaburini na utatoka inyo na utaharibika. Yale ya kiroho umeyapandilia nini? Umepanda nini kwa yale ya kiroho? Wakati mwili utakaoharibika, roho itabaki imara. Basi roho yako unapanda nini kwa yale ya kiroho? Kile mtu apandacho ndicho avunacho. Ni kweli mwili unatakiwa kushughulikiwa ili uwe vizuri, lakini mara ngapi huyo mwili unautumikisha kwa kumwomba Mungu? Mara ngapi unafunga kwa kuomba ili umrudishie sifa Mungu, ili uitengeneze roho yako? Wapendwa, muda unaomaliza na Bwana, muda unaompa Mungu, ndivyo muda na yeye Mungu anakupa. Ni mara ngapi unakumbuka kuchukua muda unasema huyu ni muda wangu na Mungu, au Mungu na mbipu kama wengine watu. Ukienda kulala unambipu, ukiamka unambipu, na hapo pote ni kwa ajili akulinde. Haujachukua muda umwambie Bwana asante kwa yale unayoyafanya. Tujifunze kupanda katika roho ili tuvune uzima wa milele. Mara ngapi unakumbuka kwamba leo ni siku ya ibada, niache kila kitu nende nikae kanisani? Huyo muda unaotoa kanisani sio wa bure, unapanda kwa Bwana. Bwana atajua wakati wengine walikuwa kwenye shughuli zao, yuko mtu anajitoa kwa ajili ya kazi yangu. Kuna mtu hadai chochote, hadai mshahara, lakini muda wake anautoa kwa kazi ya Mungu. Anaimba, anafanya protocol, anahubiri. Hiyo jua ni mbegu unapanda kwenye kazi ya Mungu, hata uzao wako atavuna. Mpendwa, ukipanda chuki ndani ya familia, utavuna chuki na wewe kwenye familia yako. Wale utakaowazaa watachukuliliwa kwa kuwa na wewe umeleta chuki kwenye familia. Jifunze mpendwa, kuhudumiwa na Bwana, kutafuta muda. Jifunze kutafuta muda wa kupanda yale yaliyo ya roho. Apandacho mtu ndicho avunacho, maana yeye apandaye kwa mwili wake atavuna uharibifu, bali yule apandaye katika roho atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo mstari wa 10 nasema, kwa hiyo kadiri Tupatavyo nafasi ya kutendea watu wote mema, na hasa jamaa ya walio waaminio. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi ya kuwatendea watu wote mema, tuwatendee, na hasa jamaa ya walioamini. Ukipata muda wa kumtendea mpendwa mema, mtendee mema, unapanda. Na usitegemea akulipe, hata asipokulipa, hata akutukane, hata asipokujali, umepanda kwa Bwana, hata uzao wako utavuna, hata mwenyewe utapata mavuno. Basi apandacho mtu ndicho atakachokuvuna. Nasi tunapanda Amka na Bwana asubuhi, kabla ya kufanya kitu chochote tunaomba. Tumepanda kwa Bwana. Unavyoposhka muda unampa Bwana, umuitapo anajua na wewe unakuwa serious naye, unampa muda naye atakuwa serious na wewe. Unavyompa muda ndivyo naye anakupa muda, ndivyo jinsi mtu anajenga ushirika na Mungu. Principle ya Mungu ni kutoa. Alihitaji watoto duniani, akaipa dunia mtoto wake wa pekee, na dunia ikampa watoto. Basi kila unachokipanda ndicho unakivuna. Tafuta muda umpe nafasi Mungu. Kuna watu hata ibadani hawaendi, kanisani hawaendi, anasema nina shughuli nyingi. Hayo unaoshughulikia zaidi ni ujue mwisho unashughulika kwa ajili ya mwili, uvae, ule, ulale, ni sawa, lakini huyo mwili unaopendeza siku moja utatoka inyo. Lakini yale utafuta katika roho yatadumu milele. Hayo ni ya umilele. Mungu atusaidie. Leo maombi tunaoomba ni kumwambia Mungu tusaidie. Tunahitaji tuwe tunakumbuka kupanda katika roho. Yes, tusaidie. Haya mahubiri hata mwenyewe niliyahubiri yamenigusa kwa kweli. Nimeyahubiri Jumapili yakanigusa. Hatuna muda mrefu sana, lakini mpendwa, upandapo katika mwili utavuna uharibifu, upandapo katika roho utavuna uzima wa milele. Yes, nyuma ya maisha haya kuna yengine maisha, unayajiandaliaje? Kumbuka kumpa muda Mungu. Unaposhughulika na mambo yako, unasahau hata siku moja kupatia Mungu, na siku utamtafuta naye atashughulika na mambo yake. Jaribu kumtafuta Mungu bado akingali anapatikana. Omba mpendwa, omba neema ya Bwana ikawafurike. Mungu akupe moyo wa nyama, aondoe moyo wa jiwe, moyo unaomtafuta, moyo unaomtaka Mungu. Ondoa ubize sana, tuwe nafasi, tupate nafasi ya kukuabudu, nafasi ya kukuinua. Tumejenga sana ya mwili kuliko ya roho. Tusaidie Baba. Mpendwa, omba, begin to pray. May God bless you. Begin to pray. Pray, pray. In Jesus' mighty name, pray.